Majina naitwa Zainab Shabani, kama ilivyo ada mtazamaji wa Tausi wa Nishati Safi. Tukiwa bado katika mji wa Morogoro, tukiwa tunaendelea kukagua timu ambazo zitaenda kuanza ligi ya Nishati Safi Cup. Leo tukiwa tumeweka nanga katika kata ya Mbuyuni na tukiwa tumefika kwenye viwanja vyao ambapo tumewakuta wakiwa katika mazoezi, ambao pia wamepata nafasi ya kushiriki katika ligi ya Nishati Safi. Nini hasa tutakijua juu ya vijana, juu ya maandalizi yao kuelekea siku ya tarehe 12 kwa ajili ya bonanza hili la Nishati Safi Cup, ambao wataenda kukutana na kata ya Sabasaba FC ambao watakuwa na mechi nao. Lakini hebu tumekutana na kocha wao hapa, tumfahamu kwa majina yake na mpango mzima ambao wanaendelea nao katika maandalizi ya kuelekea kwenye ligi ya Nishati Safi. Kata, mambo?
Sawa kwanza.
Kwema, kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Jovita Limo, ni kocha Mbuyuni kwa kata ya Mbuyuni, yani short block Viba.
Yeah. Asante. Tumefika kama Nishati Safi Cup kukagua timu na kweli tumekuta vijana wakiwa site na tumekukuta na wewe ukiwa upo site mkiwa mnaendelea na mazoezi yenu. Umejiandaaje na hii ligi ambayo unaenda kucheza dhidi ya Sabasaba siku ya tarehe 12?
Kwenye maandalizi yetu kama unavyoona vijana wanajiandaa wako vizuri, tuna train mazoezi kila siku hapa na vijana wako vizuri tayari kwa mchezo. Natamani hata game ingekuwa kesho au leo hii.
Lakini pia Nishati Safi Cup imebeba ujumbe wa Nishati Safi Cup. Ninyi kama vijana mnauelewa gani juu ya matumizi ya nishati safi ambayo kwa sisi kama vijana tunajua elimu yake kuipata mpaka tuje tuelewe inachukua muda? Wewe kama kocha sasa juu ya wachezaji wako, nini haswa unawasihi kila itwapo leo juu ya utunzaji wa mazingira?
Kwa mimi kama kochi, kwa upande wa kutunza mazingira ni kuendelea kuhamasisha upandaji wa miti na kuepuka uchomaji wa misitu kwa ajili ya kutunza mazingira yawe bora, kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji na kuhamasisha vijana, ni kama vijana watumie nishati safi kama gesi, makaa ya mawe na umeme, ambavyo ni vitu ambavyo vinasaidia kidogo kupunguza kuharibu mazingira.
Sawa, lakini pia tumeona Nishati Safi Cup tukiwa tuko kwenye mji wa Morogoro, tumeona mji wa Morogoro ni mji wenye mabonanza. Tulipata nafasi kama Nishati Safi Cup kushiriki katika bonanza la lililoisha wiki iliyopita linaitwa Oktoba Tunatiki, na tuliona kata ya Mbuyuni mkiwa mmeibuka kidedea, mkiwa washindi wa kwanza mlioondoka na kombe lenu. Lakini pia tuliona mlitoka timu bora, mchezaji wenye nidhamu, tuzo nyingi tuliona pale katika viwanja vya Shujaa ambako hata Nishati Safi Cup inaenda kuchezwa katika vile viwanja. Tuliona mliibuka kidedea kwenye kila sekta. Nini haswa unakifanya wewe kama kocha kuhakikisha timu inakuheshimisha kuanzia kwenye mpira mpaka nidhamu? Yaani ni kitu ambacho nini haswa wewe unakifanya ukiwa na vijana wako ili na mpenzi mtazamaji pia apate elimu, lakini na kata zingine zipate mfano kutoka kwako. Unatuambia nini au unawaambia nini watazamaji?
Kubwa ambacho tunakifanya ni train sessions zilizokuwa bora na kuwatengeneza wachezaji mindness kuwa vizuri katika michezo, na pia nidhamu ya wachezaji, kuwaelekeza matakwa ya mpira wanavyohitaji na mpira unataka nini na wanatakiwa wafanye kitu gani, ndo nidhamu yenyewe ya mchezo.
Kwa hiyo unaziambia kata zingine ziige mfano kutoka kata ya Mbuyuni.
Yes, wanaweza kuiga kutoka kwetu kwa sababu tunatengeneza vijana waliokuwa bora, ndio maana unaona hata kwenye matamasha kama hayo tunapata kuwa mabingwa, tunapata kutoa wachezaji bora kama magolikipa, wachezaji wa ndani, na wengi wanacheza katika ligi ya Vodacom, ligi ya nani NBC. Wengi wanacheza katika ligi, wengine wako daraja ya kwanza, daraja ya pili. Kwa hiyo wana kitu cha kuiga kwetu pia.
Kwa hiyo unatuambia na watazamaji wangu kuwa hata katika Nishati Safi Cup inawezekana mkawa washindi wa kwanza, mkaibuka kidedea.
Yes, katika ligi ya nishati safi kwa maandalizi yetu, tuombe uzima kwa Mwenyezi Mungu, tunaweza tukawa mabingwa pia katika hii nishati safi, kwa sababu tunaandaa vijana na wako vizuri na wako hari kwa ajili ya game zote.
Basi mimi ni kushukuru kocha wa Mbuyuni FC, lakini pia mimi kama mtazamaji wako au mtangazaji wako ndio kata ninayotokea. Sasa ni matumaini yangu kuwa hautaniangusha au hautaiangusha timu nzima ya Nishati Safi Cup, maana ndio kata yetu ambao tunaamka na kulala, na tutakuwa siku ya tarehe 12 tukiwaangalia kata yetu nini mnakifanya. Mimi kama mtangazaji wako wa Nishati Safi Cup nikutakie kila laheri kocha wangu, baraka nyingi. Sina mengi ya kusema, naacha nikuache uendelee na majukumu yako.
Nashukuru na pia nawakaribisha sana. Next time mnakaribishwa pia kuhudhuria katika mazoezi yetu, na kile mnachokihamasisha nyie mnaweza mkakihamasisha pia kupitia sisi katika vipindi vyetu vya mazoezi, mkaja hapa mna motivate vijana na kuelekeza jinsi gani ya kutumia nishati safi, kitu ambacho kitakuwa bora zaidi, na mnaweza mkatusaidia pia kwa upande mwingine, hata kwa upande wa katika training session zetu zinahitaji vifaa.
Tumepokea.
Kwa hiyo ile kumotivate ile swala lenu la nishati safi, na maana mnaweza mkatusaidia hata vifaa kwa ajili ya kumotivate utunzaji wa mazingira na kuencourage vijana ili waweze kutumia nishati safi.
Nishati Safi, kama vifaa gani haswa ambavyo ungependa kama sisi Nishati Safi Cup tuvifanye?
Kwa vifaa kuna mipira, kuna markers, kuna yani vifaa na tofauti tofauti vya mpira wa miguu.
Lakini kwenye swala la vifaa nadhani mlipata jezi na mipira vilifika.
Ya tulipata jezi, tulipata mipira.
Kwa hiyo kuna vile ambavyo vya reserve vitahitajika vipatikane.
Inahitajika training sessions za mazoezi zinahitaji vifaa vingi, kama mpira mmoja hautoshi, na maana lazima tuwe na mipira zaidi ya mmoja.
Basi tumelipokea na nikuahidi kwamba tutaenda kulifanyia kazi kama Nishati Safi Cup tukishirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro. Tutaenda kukaa mezani na kuliweka sawa. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji, tumemsikia kocha wa Mbuyuni FC akiwa ameeleza juu ya maandalizi ya kuelekea kwenye Nishati Safi Cup, lakini pia ametoa kama maombi juu ya Nishati Safi Cup ili tuzidi kuhamasisha vijana juu ya utunzaji wa mazingira.
Njoo simama.
Ameomba kama ombi kama Nishati Safi Cup, nadhani mpenzi mtazamaji umesikia. Lakini tukiwa bado hatujatoka katika viwanja hivi vya Mbuyuni, tukiwa bado tupo tunafanya mahojiano na vijana wa kata wa Mbuyuni, naomba tumsikie kijana wetu hapa ambaye ni mchezaji wa kata hii ya Mbuyuni, naye tupate mawili matatu kutoka kwake. Anafahamu nini juu ya utunzaji wa mazingira, lakini amejiandaaje kama mchezaji wa ndani katika kuelekea mchuano wao dhidi ya Sabasaba na Mbuyuni FC siku ya tarehe 12. Kaka, mambo kwema?
Safi. Kwema.
Kwa majina yako?
Kwa majina anaitwa Rajab Mustafa, ila almaarufu ni Buja.
Budia.
Yes.
Ukiwa mchezaji wa Mbuyuni unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza zaidi ya namba 3 uwanjani.
Zaidi ya namba 3.
Kwa sababu mpira wa sasa hivi mchezaji hutakiwi kuwa na position moja wala mbili. Yes.
Sawa. Umejiandaaje juu ya kwenda kukutana na Sabasaba FC siku ya tarehe 12? Wewe kama mchezaji, maandalizi gani ambayo mmeyafanya au umeyafanya kuhakikisha mnatoka kidedea siku ya tarehe 12?
Sisi maandalizi yako vizuri kwa 100%.
Ndio.
Timu yetu tumejiandaa vizuri, tunafuata maelekezo kwa mwalimu jinsi alivyotufundisha hapa mazoezini. Natumaini hiyo siku ya mchezo ikifika basi tutafanya vizuri.
Sawa, ni pia nadhani unafahamu lengo na madhumuni ya ligi ya Nishati Safi Cup ni kuhamasisha juu ya mazingira. Wewe kama kijana unachukua tahadhari gani juu ya utunzaji wa mazingira mpaka kufikia kwamba kwa sasa tunasikia tunaambiwa kwamba tunatakiwa tuwe na matumizi ya nishati safi, ambayo wewe uelewa wako kama kijana unafahamu nini juu ya matumizi ya nishati safi?
Kwanza tunashukuru kwa kutuletea mfumo mpya wa nishati safi, kwa sababu sasa hivi mambo yanakwenda kidigitali. Zamani tulikuwa tunatumia mkaa, kuni, mwana, kwa sasa hivi tunatumia mambo ya kidigitali. Kwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, pia tunashukuru kwa kutuletea nishati safi, kwa sababu inakuwa inapunguza baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunatumia zama zamani na sasa.
Ndio. Ndio. Wito wako haswa kwa serikali ili Watanzania wote tufikiwe na matumizi ya nishati safi, unaiambia nini serikali yetu ili elimu izidi kuwa kubwa? Maana kama unavyofahamu sisi kama taasisi tukishirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro tumejitolea kutoa elimu kwenu vijana, lakini tumeamua kupitisha kwa kupitia njia ya michezo. Lakini inawezekana mkawa mnaona haitoshi kufikisha ujumbe wa nishati safi. Nini sasa unashauri nini kiongezeke ili ili watu wote wapate kuelewa juu ya matumizi ya nishati safi?
Mimi nachoona mimi na kuishauri serikali inatakiwa kwa hapa ilipofikia izidi kuongeza juhudi, kwa sababu sasa hivi simu zipo mpaka vijijini, kwa hiyo watu wanaingia katika mitandao, wanaangalia, wanapata elimu, na pia wasichoke kusaidia jamii katika namna moja na namna nyingine. Ni hivyo.
Sawa, sisi kama Nishati Safi Cup tulibahatika kuona mechi yenu ambayo ilikuwa ikicheza Mashujaa pale, ilikuwa inaitwa Oktoba Tunatiki. Tuliona mliibuka kidedea na mkawa washindi ambao mlitwaa tuzo nyingi sana. Unadhani pia kwenye Nishati Safi Cup mnaweza mkaibuka kidedea tena?
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Inawezekana. Basi sisi kama Nishati Safi Cup tukutakie kila laheri katika mazoezi yenu, lakini pia tuwatakie kila laheri katika maandalizi yenu juu ya kukutana na Sabasaba FC siku ya tarehe 12. Niseme asante, naomba nikuache uendelee na majukumu yako.
Shukrani.
Shukrani. Ndugu mtazamaji wa Nishati Safi Cup, kama ilivyo ada, tukiwa bado katika viwanja vya Mbuyuni FC, tukiwa tumekutana na vijana kama tulivyoona, tukiwa tumekutana na kocha, lakini pia tumekutana na wachezaji. Tumewasikia wito wao kwa serikali juu ya matumizi ya nishati safi, lakini wanasema wanashukuru kwa sasa ilipofikia, wamepata elimu juu ya matumizi ya nishati safi, lakini wanaomba kama serikali iongeze juhudi za kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati safi. Mimi kama Zainab Shabani niseme asante, lakini pia nikutakia utazamaji mwema. Usichoke kunifuatilia, maana nikitoka hapa nafuata katika timu zingine. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, ikiwa imebeba ajenda kabisa ya kitaifa, ajenda ya nishati safi. Lakini sisi kama Mothers of Mercy kwa kushirikiana na Halmashauri ya Manispaa ya Mji wa Morogoro tumeamua kufikisha ujumbe, lakini kwa kupitia njia ya michezo. Basi usichoke kunifuatilia. Ulikuwa nami Zainab Shabani, tukutane kipindi kijacho.